Marekani yaja na mpango mpya wa kusitisha vita Gaza bila matumaini ya kufikiwa mwafaka. Maafisa wa Marekani na utawala wa Kizayuni wa Israeli wamesema Washington haina matumaini ya kufikiwa makubaliano ya kubadilishana mateka na makundi ya Palestina katika ukanda wa Gaza, lakini pamoja na hayo, karibuni hivi itawasilisha pendekezo lake jipya. Shirika la utangazaji la Israeli KAN limewanukuu maafisa wa utawala huo wa Kizayuni na wa Marekani ambao hawakutaka kutajwa majina yao, wakieleza kwamba Washington inaandaa pendekezo jipya ambalo litawasilishwa kwa Tel Aviv na wapatanishi, ingawa haina matumaini ya kufanikisha hivi karibuni mapatano kati ya pande mbili. Kwa mujibu wa maafisa hao wa Washington na Tel Aviv, Marekani imeutaja mpango huo ambao unatayarishwa kama pendekezo la fursa ya mwisho. Kulingana na kile maafisa hao wameliambia KAN, pendekezo hilo jipya la mapatano litakalowasilishwa na Marekani linajumuisha masuala yote yaliyobishaniwa. Muhimu zaidi kati yao ni la ukanda wa Philadelphia ulipo kwenye mpaka wa ukanda wa Gaza na Misri. Kwa miezi kadhaa sasa, Marekani, Qatar na Misri zimekuwa zikijaribu kufanikisha makubaliano kati ya utawala Kizayuni wa Israeli na harakati ya Hamas ili kuhakikisha mateka wa Kizayuni na wafungwa wa Kipalestina wanaachiliwa huru. Vita vinasitishwa na hatimaye kukomeshwa huko Gaza na misaada ya kibinadamu inaruhusiwa kuingizwa katika eneo hilo lililowekewa mzingiro. Hata hivyo, juhudi hizo za upatanishi zimekwama hadi sasa kutokana na waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu kukataa takwa la msingi la Hamas la kukomesha vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, Wizara ya Afya Palestina katika ukanda wa Gaza imetangaza kuwa idadi ya waliouawa shahidi kwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya eneo hilo imefikia 41,000. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la IRIB, Wizara ya Afya ya ukanda wa Gaza imetangaza kuwa idadi ya wahanga wa mashambulizi ya adui mzayuni Israeli kwenye ukanda wa Gaza imeongezeka na kufika 40,972 waliouawa shahidi na 94,761 waliojeruhiwa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, katika saa 24 zilizopita, Israeli wamefanya mauaji matatu mapya dhidi ya familia kwenye ukanda wa Gaza na kusababisha kuuawa shahidi watu 33 na kujeruhiwa 145. Habari za kuongezeka idadi ya mashahidi na majeruhi katika vita vinavyoendelezwa na utawala huo wa Israeli dhidi ya Palestina zinatangazwa huku channel ya habari ya Al Jazeera ikiripoti kuwa zaidi ya 70% ya mji wa Jenin katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan imeteketezwa na mashambulizi ya Israeli. Matingatinga ya Israeli yanayokalia kwa mabavu Palestina yameharibu sehemu kubwa ya mji wa Jenin ambao ungali umezingirwa kwa zaidi ya wiki moja sasa na kubomoa barabara na miundombinu mingi ya mji huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, ni kupeleke kwa Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Ametoa wito wa kuundwa muungano mpana wa nchi za Kiislamu ili kukabiliana na alichokiita tishio la kujitanua linaloonekana kutoka kwa utawala Kizayuni wa Israeli. Erdogan ametoa wito huo alipohutubia hafla ya jumuiya ya skuli za Kiislamu iliyofanyika nje ya mji wa Istanbul. Rais wa Uturuki amesema hatua pekee ambayo itazuia kiburi cha Israeli, ujambazi wa Israeli na ugaidi wa serikali ya Israeli ni muungano wa nchi za Kiislamu, na akiongezea kwa kusema Ankara tayari imechukua hatua hivi karibuni zenye lengo la kuanzisha mstari wa mshikamano dhidi ya tishio linaloongezeka la upanuzi kwa kutaka kurekebisha uhusiano wake na Syria na Misri. Erdogan ameishutumu utawala gasibu wa Israeli kwa kutaka vitokee vita vikubwa vya Mashariki ya Kati ili uyateke na kuyakalia kimabavu maeneo zaidi ya eneo hilo. Amepongeza harakati ya mukawama ya Palestina Hamas, akisema imekuwa ikipigana na Israeli kwa niaba ya Waislamu na kutetea ardhi za Kiislamu ikiwa ni pamoja na Uturuki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mbali na kuwa utawala wa Kizayuni haujafikia malengo yake yote ya kijeshi katika vita vya Gaza, unakabiliwa na ongezeko la changamoto za walowezi wa Kizayuni. Vita vya utawala huo wa Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza vimeingia kwenye mwezi wake wa 12. Vita hivyo vinakaribia kukamilisha mwaka mmoja, katika hali ambayo matokeo yake kwa walowezi wa Kizayuni yanaendelea kudhihirika waziwazi zaidi. Changamoto za walowezi katika maeneo ya kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ni nyingi kuliko maeneo mengine kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya Hezbollah ya Lebanon. Kuendelea mashambulizi ya mukawama wa Kiislamu wa Lebanon katika eneo la kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu kumeongeza idadi ya Wazayuni wanaotafuta msaada wa matibabu ya kisaikolojia kwa Kwa mujibu wa gazeti la Israeli ya Yediot Ahronot. Ethan David, mkuu wa baraza la walowezi wa Kizayuni wa eneo la Margaliot, anasema kuwa Hezbollah imekuwa ikifuatilia na kuweka chini ya uangalizi wake vitongoji vya walowezi wa eneo hilo kwa muda mrefu na sasa imevigeuza kuwa magofu kupitia mashambulizi yake mara kwa mara. Hali hii imewasababishia hasara kubwa ya kisaikolojia walowezi katika maeneo ya kaskazini. Aidha, tangu kuanza operesheni ya Hezbollah kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu, idadi kubwa ya walowezi wa Kizayuni katika eneo hilo wamelazimika kuhama makazi yao. Kwa mujibu wa baadhi ya ripoti, zaidi ya walowezi 200,000 wa Kizayuni wamelazimika kuyahama makazi yao kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Kwa mujibu wa Jumuiya ya Ulinzi na Usalama ya Utawala wa Kizayuni, takriban makombora 8,000 yamevurumishwa na Hezbollah kuelekea ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Zaidi ya nyumba na majengo 1,000 yameharibiwa na zaidi ya ekari 2520 za ardhi zimeteketezwa moto. Isitoshe, tofauti kubwa za kiusalama zinazotekelezwa kati ya walowezi wa kaskazini na walowezi wa maeneo mengine yanayokaliwa kwa mabavu zimeibua mfadhaiko mkubwa kwa walowezi wa maeneo ya kaskazini kiasi cha kuwafanya wahisi kuwa wamepuuzwa na kutengwa na serikali ya Tel Aviv. Baada ya takriban mwaka mmoja wa vita, wakimbizi wa Kizayuni bado hawajui nini kinawasubiri na iwapo watarejea makwao au la. Kinachoongezea msongo wa mawazo ni mashinikizo ya kisaikolojia ni kwamba baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu bado halina mpango kumaliza vita wala kuwarejesha wakimbizi hao katika maeneo ya kaskazini. Kwa hakika wakimbizi wa Kizayuni wanakabiliwa na kila gumu ambayo imewafanya wachanganyikiwe kifikra, hali ambayo ni mbaya zaidi kwa watoto wao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Yemen imetungua ndege ya Marekani na imeapa kukabiliana na uenda wazimu wa Israeli. Jeshi la Yemen limetungua ndege ya kivita ya Marekani isiyo na rubani, huku waziri wa ulinzi wa nchi hiyo akiapa kuendeleza operesheni zinazoiunga mkono Palestina katika kupinga vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendelea kufanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Palestina huko ukanda wa Gaza. Msemaji wa majeshi ya Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, alitangaza Jumamosi kwamba ndege ya kivita isiyo na rubani ya Marekani iliyolengwa ni aina ya MQ-9 Reaper yenye thamani ya karibu dola milioni 30. Hiyo ni ndege ya 8 ya aina hiyo kutunguliwa na vikosi vya ulinzi vya Yemen. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi Meja Jenerali Mohamed Nasir Al-Atif amesema haiwezekani kusitasita au kurudi nyuma kutoka kwenye msimamo wa Yemen wa kuunga mkono Gaza. Vile vile, mauaji ya kimbari ya utawala wa Israeli huko ukanda wa Gaza inaelezwa kwamba imesababisha vifo vya taratibu kwa wakazi wa ukanda huo kutokana na njaa kali. Mauaji hayo ya kimbari ya utawala wa Kizayuni yanakaribia kutimiza mwaka mmoja tangu tarehe 7 Oktoba mwaka uliopita, wakati utawala huo wa Israeli ulipoanzisha mashambulizi ya kila upande katika ukanda huo, ambapo umedondosha karibu tani 80,000 za mabomu katika maeneo tofauti ya eneo hilo. Kiasi hiki cha mabomu kinamaanisha kuwa utawala wa Israeli umetumia kilo 36 za mabomu kuua kila mwanaume, mwanamke na mtoto wa Gaza. Jinai hiyo si tu imepelekea kuwa washahidi na kujeruhiwa watu wa Gaza, bali kwa hakika imening'iniza kivuli cha mauti kwenye vichwa vya watu wa ukanda huo, ambapo maelfu ya watu waliojeruhiwa katika vita pia wanaendelea kupoteza maisha. Vile vile, kwa wakati tofauti, walowezi watatu wa Kizayuni wenye umri wa makamu wameangamizwa katika operesheni ya kulipiza kisasi karibu na kivuko daraja la Karama kwenye mpaka kati ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan unaokaliwa kwa mabavu na Jordan, huku mashambulizi ya anga ya Wazayuni dhidi ya ukanda wa Gaza unaozingirwa yakiendelea. Huduma ya ambulance ya Magen David Adom ya Israeli awali ilisema iliwatibu watu hao katika eneo la tukio kabla ya kulazimika kukiri na kutangaza vifo vyao hapo baadaye. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimewanukuu wahudumu wa shirika hilo la ambulance wakidai kuwa walikuta wanaume watatu wakiwa wamepoteza fahamu, hawana mapigo ya moyo na hawapumui wakiwa na majeraha ya risasi. Vile vile, mjumbe wa baraza kuu la harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon amesema kuwa adui ana njia moja pekee ambayo ni kusimamisha hujuma na mashambulizi ya kinyama dhidi ya ukanda wa Gaza. Vyombo vya habari vya Kiarabu vimemnukuu Sheikh Nabil Kauk, mjumbe wa baraza kuu la Hezbollah ya Lebanon, akisema hayo Jumapili na kuongeza kuwa mukawama unaweza kuleta milingano mipya ya nguvu katika eneo la Asia Magharibi na kwamba chaguo pekee ni kusimamisha vita. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Hezbollah amesema utawala wa Kizayuni wa Israeli unazidi kuwa dhaifu siku baada ya siku, katika hali ambayo nguvu ya mukawama inazidi kukua Na kustawi katika viwango vya kisiasa na kijeshi. Majibu ya Hezbollah kwa vitisho vya utawala wa Kizayuni yalithibitisha kwamba mrengo wa mukawama hautasalimu amri mbele ya vitisho. Ameongeza Sheikh Nabil Kaouk ameeleza bayana kuwa utawala wa Kizayuni upo katika mkondo wa kuporomoka na kushindwa, huku makundi ya mukawama ya Iraq, Palestina, Yemen na Lebanon yakielekea kwenye ushindi wa kistratejia na wa kihistoria. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, Wizara ya Wakfu ya Jordan imetahadharisha kuhusu kushadidi hatua za utawala wa Kizayuni zenye lengo la kueneza Uyahudi katika maeneo matakatifu ya Kiislamu na Kikristo katika mji mtakatifu wa Al-Quds. Wizara hiyo imetoa wito kwa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu kutimiza wajibu wao kuhusu mji huo mtakatifu. Imesema mataifa ya Kiarabu na Kiislamu yanapaswa kutoa shinikizo kwa utawala wa Israeli na kuzuia majaribio yake ya kutaka kudhibiti msikiti wa Al-Aqsa ulioko mji wa Quds. Tovuti ya Al-Mashhad Al-Arab imeripoti. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.